Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amemwagiza na kumpa miezi 3 ya kujipanga mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita Bwana Ali Kidwaka kujenga uzio katika hospitali ya wilaya ya Geita iliyopo katika kata ya Nzera.
Lina ramani yake na lina vifaa ambavyo naamini serikali yetu italeta kwa ajili ya kuyajaza. Sasa nimekuona Waziri Mkuu ulivyoingia mle ukawa unashangaa shangaa vile vifaa. Nataka nikupe habari njema. Nzera oye! Nataka nikupe habari njema Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wenzangu. Tayari mazungumzo ya kupewa CT scan na MRI yamekamilika. Hakuna mambo ya kusema itaenda mkoani. Mkoani tunataka wao wanakuja hapa. Nikisikia mkuu wa mkoa amelazwa hapa, mimi nitaongezeka kitanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sana utaendelea kuja kupokea misaada, kwa sababu na mimi kijana wako sitachoka kupiga kopo kwa wazungu ili waweze kusaidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, alipokuja Mheshimiwa Rais pale Geita nilimwomba atusaidie milioni 200. Akaagiza nipewe milioni 200 kutoka kwenye makusanyo ya ndani. Hazijaja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba sasa kwa kauli yako, labda leo ukitoka hapa na mimi nakujua wewe, kwa sababu tumeona Morogoro kule ukitamka kitu kinafanyika. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaona mali na samani na majengo mapya haya. Huku kwetu ni mashukuru mageni. Kuna vibaka, kuna wadokozi. Kazi nzuri ya serikali, hatuwezi kukosa uzio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujio wako ni kuombe, utajua unakozitoa, kama ni kumwambia mkurugenzi, kama ni kutusaidia we mwenyewe, tusaidie pesa tu milioni 350 inaweza ikamaliza uzio, ili majengo haya na mali tulizonazo ziwe salama, na watu sasa Wasukuma wangu wa Nzera hawa wajifunze kuja kusalimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapoona madaktari wetu wanapata shida sana. Mtu anatoka nyumbani anaingilia huko anaenda wodini, mwingine kule, mwingine kule, kwa control inakuwa ni shida. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu lichukue hili na ikiwezekana utoe neno kamili hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nianze ujenzi wa fensi baada ya miezi 3.
Leo mwezi gani?
Leo ni unamalizika mwezi wa 9.
Kwa hiyo hela mliopata mwezi hii mitatu mmeshaingia matumizi tayari.
Ndiyo Mheshimiwa.
Nakuelewa kidogo.
Kwa Januari tunaanza.
Mtakuwa tayari. Kwa hiyo nampa miezi mitatu ambayo mwenyewe ameisema. Najua ugumu na uzito wa mipango ya halmashauri. Nakubaliana na alichosema, na wananchi mridhike na alichosema. Mheshimiwa mbunge uridhike na alichosema. Baada ya miezi mitatu ataanza kujenga. Kwa hiyo katika miezi mitatu atatafuta mkandarasi, atampata wapi, kianza kukubaliana naye kumlipa polepole kuanzia mwezi wa 10, 11 huku anajenga mpaka mwezi wa 12 utakuwa umeshamaliza. Wewe endelea pangilia hilo ili tuwe na wigo wa kulinda vifaa vinavyobaki kuingia huku ndani pamoja na vilivyokuja. Ndugu wananchi, baada ya ujenzi kukamilika, kuna fungu lake la fedha kwa ajili ya kujaza vifaa vingine.
Usisahau kusubscribe, like na comment.